Wewe. Yaani kuanzia leo usijue kama una mume wala usijue kama una nyumba.
Sonzo. Naomba nisikilize. Wewe una akili wewe?
Na wewe? Kwa hiyo unataka kunichukulia michizi au?
Nakuuliza una akili?
Akili ninazo.
Wewe umeona hii imekuwa ni ngoma ya kupiga kila siku na kupiga kuleta kelele hapa nyumbani, si ndio?
Na hizo ni ngoma.
Mbona wanaume wenzako wanajitambua nenda kufanya kazi asubuhi na kwenda kufanya vitu vingine? Wewe kazi yako ni kushinda asubuhi kukicha ni kumpiga mke wako maneno ambayo sio kwa.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Ungekuwa una akili ungemfundisha maadili mdogo wako ya namna ya kuishi na mwanaume.
Wewe ungekuwa na akili ungeweza kumleta hapa mdogo wangu kwa hivi unajifanya ni mwanaume ambaye umekamilika afu unashindwa kutembea na ndoa yako vizuri.
Kuona?
Unashindwa kuishi ndoa yako vizuri.
Kwa hiyo jinsi anaponipandia sauti dada yako na wewe ndivyo unapotaka kunipandia sauti.
Kwa nataka kuleta ubabe na nyumbani kwangu, si ndio? Sasa wewe kama una hasira mpige tena yule pale.
Kwa hiyo wewe
Mpige kama unaona mpige.
Jamani, msaada, msaada, mwache, mwache, mwache.
Leo lazima nikunyoshe. Ondoka. Toka.
Za wanawake? Haki zipi ambazo anazungumzia wanawake? Anakosa nini? Angalia anavyopendeza. Eh? Anajaliwa huyu mwanamke.
Kwa hiyo anapendeza na manundu hayo uliyomtoa ndo anapendeza eh?
Unasema
Anapendeza na maana.
Oh, anapendeza na manundu hayo ndo anapendeza.
Sonzo.
maswala ya kuishi mimi na mke wangu tunajua sisi.
Sikiliza Sonzo. Sikiliza Sonzo.
Wewe unaniambia nini wewe?
Wewe usijitoe akili wewe.
Wewe utaingiliaje maswala ya familia yangu?
Wewe kwanza unafanya unyanyasaji wa kijinsia wewe.
Familia.
Wewe ni mnyanyasaji wa kijinsia. Wewe unapendeza?
Wewe unanitukana?
Acha unafiki, acha
Tulieni kwanza.
Unanitukana mimi wewe?
unafiki mbele ya balozi.
Wewe unajua
Tulieni kwanza.
Acha unafiki nikwambia mbele ya balozi sio sababu wewe vipi?
wewe nakuangalia sana wewe.
Tulieni kwanza.
Anapendeza?
Unamwonaje? Unamwonaje?
Hivi una akili timamu, una akili timamu wewe?
Unafikia unajua usinyoshe kidole, usinyoshe kidole, unasikia?
Nini sasa? Hebu tulieni.
Wewe usinitibue.
Tupo kwa balozi. Hebu kaa chini, kaa chini. Kaa hapo, kaa hapo.
Usinitibue lasi. Usinitibue.
Yaani
Kaa chini.
Mbwa wewe.
Jamani. Sasa nini? Jamani, tupo kwa balozi hapa.
Huyu unavyomwachia unajua ananichukulia poa.
Hebu sawa.
Hebu ngoja balozi. Nimfundishe adabu. Wewe unajua wewe unanichukulia poa sana wewe. Wewe unajua
nitakufinyanga, nitakufinyanga mimi.
Nini sasa? Eh? Nini? Au unataka nipige polisi?
Yaani wewe kila siku nizoea wewe. Kila siku nani unachukulia nipo.
Oh, ngoja nikuoneshe.
Inuka leo.
Ngoja nikuoneshe.
Wewe
Unajidai bounce.
mwanaume gani?
Bounce. Utani ananiua majirani. Jamani nakufa.
Nakwambia leo.
Ngoja nikuoneshe. Unanipiga. Unaniua. Majirani anawasa. Ai. Wewe mwanamke utaniua.
Pumbavu.
Subiri.
We, utaenda wapi?
Unanipiga.
Na utaenda wapi?
Unanipiga. Unanipiga.
We, kila siku we.
Unanipiga. Unanipiga.
Pumbavu.
Unanipiga mwana.
Nione huko.
Wewe.
Mwanaume gani wewe?
Simama kama unajiweza.
Nipate kama unajiweza.
Usimame sasa nikuone.
Nipate.
Wewe.
Bwana Sonza.
Msamaha. Amejua ni wapi anakosea. Nitazame, sio yule.
Badilika. Huyu ndo yule ambaye alikuwa anakuletea matatizo, amekuletea maumivu katika moyo wako.
Ni sawa bwana shemeji, una haki ya kuongea kila jambo na una haki ya kulifanyia lolote, lakini hayo yote hayana sababu na hayo yote hayana nguvu kwenye maisha haya.
Nisikilize.
Kama wote wangekuwa na sababu ningewafuata hao, lakini ni sawa, lakini hawana thamani, hawana thamani kama alionayo Leti.
Naomba nisikilize. Wanawake wangapi ambao umekuwa nao huko mitaani? Amekuta meseji ngapi kwenye simu yako?
Ndio maana nimekuja kwa Leti.
Sikiliza nikwambie kitu moja. Ngoja, no, haiwezekani.
Unataka nikufanyie nini?
Unifanyeni kivipi? Eh?
Basi kama una hasira na mimi unaweza kunisulubu unapotaka, unaweza kunifanyia lolote unalotaka.
Wanawake ni wengi. Sikiliza, nikufanyie kwa lipi? Wanawake mbona hapo wengi? Kwa nini usitafute mwanamke mwingine ukaishi naye nyumbani?